أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
Kama tulivyokuwa tumeahidi jana, mwongozo wa mtume wa leo tutakuwa tukizizungumza safari za mtume sallallahu alaihi wasallam na namna alivyokuwa akifanya ibada. Je, mtume sallallahu alaihi wasallam akisafiri alikuwa hafanyi ibada kabisa? Na kama alikuwa akifanya ibada, basi ibada zake bwana mtume Muhammad zilikuwa ni sampuli gani katika safari zake? Ndugu zangu, wanazuoni wasema safari za mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ni moja kati ya malengo manne. Yani kila ukisikia mtume amesafiri, basi ni moja kati ya sababu nne. Ima amesafiri kwa sababu ya hijra, amegura kutoka Makka kwenda Madina, hii ni safari. Au ni safari ya jihadi, au ni safari ya umra, au ni safari ya haji. Hizi sababu nne ndizo ambazo mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisafiria nazo. Ima ni hijra kutoka Makka kwenda Madina, alifanya mara moja. Ima ni jihadi au ni umra ambayo alisafiri mara moja baada ya kuota, au ni safari ya hija ambapo kwamba safari yenyewe ni ile hijjatu alwadaa. Katika hizi sababu nne, sababu ambayo mtume alisafiria nayo zaidi ni safari ya jihadi. Yani nyingi katika safari za mtume sallallahu alaihi wa alihi alisafiri kwa sababu ya jihadi. Na katika mwongozo wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kusafiri, na mtume alikuwa na wake 9. Mtume alikuwa akipiga kura akisafiri na mmoja katika wakeze. Alikuwa hachagui tu. Mwongozo wa mtume alikuwa akipiga kura, yule ambaye kura itamtokea mtume alikuwa akisafiri na yeye. Isipokuwa katika hijjatul wadai, ile hija ya kuaga ambayo mtume baada ya kumalizika hiyo hija aliishi siku 81 peke yake akaondoka duniani. Katika hija hii mtume hakupiga kura, alisafiri na wake zake wote aliokuwa nao kwa wakati ule. Na mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwongozo wake alikuwa yuwapenda kusafiri mwanzo wa mchana. Yani mtume ghaliban, mara nyingi, sitakuja riwaya mbele kwamba alikuwa akisafiri na wakati mwingine, lakini mara nyingi mtume yuwapenda safari yake ianze asubuhi, kabla jua halijapinduka. Na mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwapenda zaidi safari yake aanze Alhamisi. Katika mwongozo wake alikuwa akipenda sana safari zake ziwe Alhamisi. Na mtume sallallahu alaihi wasallam alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aubarikie huu umma. Kila mambo akiyafanya mapema, mtume alimuomba Mwenyezi Mungu awabarikie. Kwa hivyo ina maana hata safari yako ukianza mapema, basi ujue mtume amekuombea dua ubarikiwe katika safari yako. Kazi yako ukifungua mapema, mtume amekuombea dua ubarikiwe katika kazi yako. Ndivyo namna ilivyopokewa kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika mwongozo wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, anapotuma kikosi kwenda kupigana jihadi mahali, mtume vile vile alikuwa akiwatuma asubuhi. Na katika mwongozo mwingine wa bwana mtume katika mambo ya safari, mtume asema watu wakiwa watatu Basi mmoja wao awe ni kiongozi. Mtume ametufundisha katika mwongozo, tukiwa tuko safarini na sisi ni watu watatu, tukubaliane kabisa katika ile safari yetu sisi watatu, nani atakuwa kiongozi. Baada ya mmoja wetu kuwa kiongozi, wale wengine jukumu lao ni kufuata, wala hawana isipokuwa ni kushauriwa na kiongozi, lakini sote tumsikize yule kiongozi. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hapendi mtu asafiri peke yake. Mtume alikuwa hapendi, na katika hadithi Mtume asema inna rakiba shaytanun. Mtume asema mtu akisafiri peke yake ni shetani. Akasema warakibani shaytanani, watu wakiwa wawili hao mashetani pia. Kisha Mtume akasema wathalathatu rakbun, watu wakiwa watatu hao ndio wasafiri. Kwa hivyo Mtume alikuwa hapendi kumwona mtu yuwasafiri peke yake, ima awe na mwenzake mmoja, lakini wakiwa watatu huwa ni bora zaidi. Katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiinuka sasa yuanza safari yake, alikuwa akiomba dua akisema Allahumma ilaika tawajjahtu wa bika i'tasamtu Allahumma kfini ma ahammani wama la ahtammu bihi Allahumma zawwidni taqwa waghfir li dhanbi wawajjihni lilkhairi ainama tawajjahtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiinuka kwa ajili ya safari akisoma hii dua, akiletewa kipando chake. Zamani ni ngamia, zamani ni farasi, kwa leo ni magari. Kile kipando kikishakufika, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma dua nyingine. Wakati Mtume yuwaweka mguu katika kipando, Mtume alikuwa akisoma akisema alhamdulillahi alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kisha Mtume husema alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanaka inni dhalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Mtume ashapanda kipando alikuwa akiyasoma maneno haya. Katika hadithi nyingine imepokewa kwamba katika muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema hivi: Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda Allahumma hawwin alayna safarana hadha watwi 'anna bu'dah Allahumma anta as-sahibu fi as-safar wal khalifatu fi al-ahli wal mali wal khalifatu fi al-ahli Allahumma inni a'udhu bika min wa'tha'i as-safar wa ka'abati al-munqalabi wa su'i al-manzari fi al-ahli wal mali. Kisha Mtume akiwa yuarejea kutoka safari, vile vile alikuwa akiyasema haya maneno, ila alikuwa akizidisha akisema aibuna taibuna abiduna lirabbina hamidun. Huu ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa haingii tu kwenye kipando kikaondoka, hata hakuna dua zozote. Mtume alikuwa akiyasoma haya maneno ambayo tumeyazungumza. Katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kisafiri, twajua katika safari kuna kupanda na kushuka. Mara umepanda mlima hata kama ni mdogo, mara umeshuka ule mlima. Katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kile kipando chake, kwa mfano ngamia wake, au kwa lugha ya leo gari, lile gari lilopanda, ikiwa lapanda mlima, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema Allahu Akbar. Kila ile kipando chake kipanda mlima, Mtume alikuwa akisema Allahu Akbar, na masahaba nao akisema Allahu Akbar. Ikishuka kile kipando kama cha shuka, Mtume husema Subhanallah, na masahaba nao walikuwa wakisema Subhanallah. Katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika safari zake, akifika kijiji wataka kukiingia kile kijiji, Mtume ilikuwa hakiingii hivi hivi, alikuwa akiomba dua akisema Allahumma rabbas samawati sab'i wama adlalna wa rabbal aradhina sab'i wama aqlalna wa rabbash shayatini wama adlalna wa rabbar riyahi wama dharaina as'aluka khaira hadhihi alqarya wa khaira ahliha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ahliha wa sharri ma fiha. Mtume amuomba Mwenyezi Mungu kama kile kijiji kina kheri na yeye ampe zile kheri, na kama kile kijiji hakina kheri na yeye amuondoshee na amtosheleze na shari ya kijiji kama kile. Katika hadithi nyingine imepokewa Mtume alikuwa akisema Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi alqaryati wa khairi ma jama'ta fiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jama'ta fiha Allahumma arzuqna janaha wa a'idhna min wabaha wa habbibna ila ahliha wa habbib salihi ahliha ilaina. Hizi ndugu zangu ni dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizileta katika safari zake. Wakati akisimama yuenda kwenye kipando, wakati kipando ashakifikia kipando amekipanda alikuwa akisema nini? Akipanda mlima alikuwa akisema nini? Akishuka mlima alikuwa akisema nini? Ikiwa kuna kijiji yotaka kukiingia alikuwa akiomba nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad ndani ya safari alikuwa akikusuru swala, na ndio tukayasema jana kwamba yale maneno ya almusafiru kafir hakuna, musafir ni lazima aswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari zake alikuwa akikusuru swala. Kila swala ya rakaa nne alikuwa akiswali rakaa mbili, ambayo ni adhuhuri, alasiri na ishai. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizikusuru. Wanazuoni wasema haikupokewa, ingawaje waweza, lakini haikupokewa kwamba Mtume Muhammad katika safari aliswali rakaa nne, haikupokewa. Kila mtume akisafiri sallallahu alaihi wa alihi alikuwa swala akizipunguza punguza zile rakaa nne nne akizifanya mbili mbili, ama zilizobakia ambao ni alfajiri na magharibi alikuwa akiziswali kama namna zilivyo. Magharibi ni tatu, alfajiri swali ni mbili. Huu ndio mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ni kama tulivyozungumza, ingawaje haikupokewa, lakini ukisoma katika Zadul Maadi ya Ibnul Qayyim asema aweza mtu, na baadhi ya masahaba walikuwa wakilifanya hilo katika safari, mtu akitimiza, kwa sababu kupunguza katika safari ni ruhusa, na ruhusa waweza ukaichukua, waweza ukaiacha. Lakini mwongozo wa Mtume alikuwa akiitumia ile nafasi akizikusuru swala zake. Katika mwongozo mwingine wa Bwana Mtume Muhammad ndani ya safari alikuwa hana kablia wala baadia. Tulizungumza mwanzo katika mambo ya ibada masala ya kablia na baadia. Katika mwongozo wa Bwana Mtume ndani ya safari alikuwa hana kablia wala hana baadia isipokuwa swala mbili, rakaa mbili za alfajiri. Na tulizungumza kule nyuma kwamba rakaa mbili za alfajiri, yani zile rakaa za kabla ya kuswaliwa, Mtume ilikuwa haziachi, awe safarini awe mjini. Na nyingine ambazo Mtume ilikuwa haziachi ni witri. Hizi mbili Mtume ilikuwa haziachi, haachi rakaa mbili alfajiri wala haachi witri hata akiwa safarini. Ama zile tulizozungumza kwamba dhuhuri kuna rakaa nne kablia, kuna rakaa nne baadia, au kwa hadithi nyingine kuna rakaa mbili kablia, kuna rakaa mbili baadia, sijui alasiri kuna hivi. Zile ambazo tumezungumza Mtume katika safari ilikuwa haziswali ila rakaa mbili za alfajiri na witri peke yake ndizo alizokuwa akiziswali akiwa safarini na akiwa mjini. Na ndivyo walivyopokea masahaba. Abdullah ibn Umar asema, nimesuhubiana, sahibtu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nimesuhubiana na Mtume, falam arahu yusabbihu fi safari, wala sikumuona Mtume akiswali katika safari Isipokuwa hizi ambazo kwamba tumezitaja. Ama ratiba alikuwa haswali sallallahu alaihi wasallam kwa namna yoyote. Katika mwongozo mwingine wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikitokea iwataka kuswali sunna na amepanda juu ya kipando chake, basi hadithi zasema Mtume ile sunna yule mnyama humuelekeza kibla. Swala ya sunna yule mnyama humuelekeza kibla, kisha Mtume akafunga takbiratul ihram, Allahu akbar. Kisha baada ya Allahu akbar Mtume huswali na huku mnyama yuwaenda. Sasa mnyama akielekea huku, akielekea huku, akielekea upande gani, akielekea upande gani, Mtume yuendelea kuswali kwa sababu ni swala ya sunna. Na ndio maana katika fiqh ukisoma hata safari zetu hizi ndani ya magari, ndani ya treni hizi, lau wataka kuswali swala ya sunna waweza ukaswali. Kitu muhimu ile takbiratul ihrami uwe umeelekea kibla, kisha msafara wako ukiondoka popote, sasa uelekee utakavyoelekea, endelea na sunna yako, kwa sababu takbiratul ihrami umeelekea kibla. Je, swala ya faradhi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuswali juu ya kipando? Baadhi ya masahaba wasema naam, ilitokea Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali swala ya faradhi juu ya kipando, lakini kulikuwa kuna dharura. Ama sunna, hilo ni jambo limetokea sana kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Dharura iliyotokea Mtume alayhi salam aliyowaswalisha masahaba, aliyoswali swala ya faradhi juu ya kipando, wamesema ilikuwa ni mvua imenyesha na ardhi ni ya udongo, matope. Mtume alayhi salam swala imefika, akaswali swala ya faradhi ilhali yuko juu ya kipando chake. Lakini sunna waweza, faradhi ni jambo limefanyika kwa dharura. Katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisafiri kabla ya jua kupinduka, akisafiri kabla ya jua kupinduka, na tumesema jua kupinduka ni adhuhuri imeingia. Mtume akisafiri kabla ya hapo, adhuhuri na alasiri, adhuhuri huichelewesha akaiswali wakati wa alasiri, yani katika fiqh inaitwa jamu taakhiri. Akaichukua adhuhuri na alasiri akaiswali kwa pamoja katika wakati wa alasiri. Hii ni akisafiri kabla ya jua halijapinduka. Ama jua likipinduka, ama jua likiwa limepinduka, Mtume sallam yuwasafiri na ilhali jua lishapinduka, Mtume alikuwa akifanya kablia, akiswali adhuhuri kisha akiswali na alasiri kabisa. Huu ndio mwongozo wa Mtume. Akisafiri kabla ya jua kupinduka hufanya jamu taakhiri, akisafiri baada ya jua kupinduka hufanya jamu at-taqdim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndivyo alivyokuwa akifanya. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wanasema ikiwa ana haraka katika safari, akiwa ana haraka katika safari huichelewesha magharibi akaiswali pamoja na ishai. Lakini ikiwa hana haraka katika safari alikuwa akifanya jamu at-taqdimi, akiswali magharibi kisha akiswali na isha kabisa, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na haya masahaba wasema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyafanya sana alipokuwa yuelekea Quba, alipokuwa yuelekea Tabuk, ndipo masahaba walipomsoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika utaratibu kama huu. Katika mwongozo mwingine wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, haya ndugu zangu ndiyo machache ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kuyazungumza katika safari za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kitu muhimu ndugu zangu, katika safari mtu hafai kuacha ibada.
Hiyo ndio kitu muhimu katika safari. Mtu hafai kuacha ibada kwa namna yoyote itakayokuwa. Lakini ikiwa usafiri ni wa pamoja, mathalan ni haya mabasi ambayo tusafiri nayo, hauwezi kuambia kuwa niteremsheni hapa ni swali, ingawaje alhamdulillah hasa hapo kwenda Nairobi ziko sehemu ambazo utapata nafasi ya kuswali, lakini kitu muhimu ni mtu atie nia. Wakati wa swala umefika, umeona ya kuwa swala itatoka wakati utamalizika na itakuwa hatujafika pale mahali pa kuteremka tuswali. Kitu muhimu ni mtu atie nia ya jamu taakhiri, mtu atie nia kuwa hii swala naichelewesha, tukifika mahali fulani nitaikusanya swala hii na ile swala nyingine, ikiwa mtu ameona wakati watoka. Ama mtu kusafiri na hakuna ibada, hakuna kumtaja Mwenyezi Mungu, hakuna swala, si katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah kesho Mwenyezi Mungu akituafikia katika mwongozo wa Mtume Muhammad, tutakuwa tukizungumza Qur'ani, Mtume mwongozo wake katika kuisoma Qur'ani, katika kuisikiliza, alikuwa akisikiliza, akisoma yeye alikuwa akisoma namna gani, akisikiliza mtu mwingine akisoma alikuwa akisikiliza namna gani, unyenyekevu wa Mtume Qur'ani ikisomwa, namna Mtume alivyokuwa akilia Qur'ani ikisomwa, namna Mtume alivyokuwa akipenda mtu aisome Qur'ani kwa sauti mzuri, na mengineo mengi ambayo insha Allah Mwenyezi Mungu akituwezesha tutakuja kuyazungumza kesho wakati kama huu katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.